بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman. Amma ba'd, نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، ويجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، ما زلنا نواصل الكلام في باب جواز الاقتصار على الفاتحة. Mlango wa leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika kipengele kinachosema jawazu al-iqtisar, kujuzu kufupisha, ala al-Fatiha. We وكان معاذ يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة. Na alikuwa Muadh radhiyallahu anhu yusalli ma'a rasulillah, alikuwa anaswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam al-isha, swala ya Isha, al-akhirah, ambayo ndio swala ya mwisho. Thumma, kisha baada ya kuswali, yarji'u, anarudi katika mji wake, fayusalli bi ashabihi, na anawasalisha masahaba zake, yani wafuasi wake. Yani Muadhi alikuwa anakwenda katika msikiti wa Mtume, anakwenda kuswali swala ya Isha, kisha akimaliza kuswali swala ya Isha, na yeye ana msikiti wake kando ya mji, anatoka anaenda kuwaswalisha wale wafuasi wake. Thumma yarji'u, kisha anarudi katika mji wake, fayusalli bi ashabihi, na anawaswalisha watu wake. Faraja dhata lailatin, akarejea usiku mmoja katika mmoja ya siku alizorejea. Fasalla bihim, akawaswalisha. Fasalla bihim, akawaswalisha. Ameenda kwa Mtume akaswali, alipomaliza akarudi katika msikiti wake, alipofika akaendelea kuwaswalisha. Wasalla fatan min qaumihi, na pia akaswali kijana mmoja katika watu wake. Na kijana naye alikuwa katika wafuasi waliokuwemo pale, katika maamuma wake alikuwepo maamuma mmoja. Wasalla fatan, na akaswali kijana, min qaumihi, katika watu wake. Min Bani Salama, katika ukoo wa Bani Salama, yuqalu lahu Sulaim. Yule kijana anaitwa nani? Anaitwa Sulaim. Alikuwa naye katika maamuma waliokuwa wanaswali nyuma ya Muadh, alikuwepo huyu kijana. Falamma tala ala alfata, pindi ile swala ilipokuwa ndefu kwa yule kijana, Falamma tala ala alfata, ile swala ilivyokuwa ndefu kwa yule kijana, inswarafa, akaondoka. Kisimamo kilivyokuwa kirefu, akaona akaondoka zake, yani akakata swala. Fasalla fi nahiyati almasjid, akaswali kando ya msikiti. Yani alipoona imamu anaswalisha swala ndefu, anasoma aya sura ndefu, alichofanya fasalla, akaenda kuswali fi nahiyati almasjid, kando ya msikiti. Akatoka kwenye safu akaenda kando ya msikiti, kama ni kwenye pembe, akaenda kuswali kule, akaswali kipeke yake. Wa kharaja, na akatoka. Wa akhadha bi khitami ba'irihi, na akachukua khitam, ile kamba, ba'irihi, ya ngamia wake, wantalaqa, na akaondoka zake. Akamfungua ngamia yake, alikuwa amemfunga, akatoka msikitini akamfungua, akaondoka zake. Falamma salla Muadhu, pindi aliposwali, yani alipomaliza kuswali Muadhi, dhakara dhalika lahu, akalitaja jambo hilo, dhukira dhalika lahu, likatajwa lile jambo kwake. Muadhi akaeleza, bwana, kuna maamuma mmoja hapa amekata swala akaswali peke yake na akaondoka zake. Faqala Muadhi, baada ya kuambiwa kwa kuna kijana ameswali hapa, lakini ameona swala yako ni ndefu, akakata akaswali peke yake akaondoka. Muadhi akasema, inna hadha, hakika huyu mtu, bihi la nifaq, ana yeye unafiki. Inna hadha bi, hakika ili jambo kwa huyu kijana, la nifaqu, nini? Ni unafiki. La ukhbiranna Rasulullah, nitamueleza mtume, billadhi, kwa kile ambacho sanaa, alichofanya. Muadhi akasema, kwa nini huyu kijana akate swala nyuma yangu aondoke zake? Jambo hili nitaenda kumueleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala alfata, na yule kijana wakati anaondoka alisema, wa ana la ukhbiranna rasulullah au rasulullah, na mimi nitampa habari mtume sallallahu alaihi wasallam, billadhi sanaa, kwa kile ambacho amekifanya nani? Muadhi. Kwa hiyo kijana ataenda kusema kwa mtume kuwa imamu wetu aliswalisha swala ndefu, alafu imamu naye ataenda kusema kwa mtume kuwa mimi niliswalisha, maamuma akakata swala akaondoka. Faghadau ala rasulillah, wakaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbarahu Muadh, Muadhi akampa habari mtume billadhi sanaa alfata, kwa kile ambacho kijana alichokifanya. Fa akhbarahu Muadh billadhi sanaa, fa akhbarahu, akampa habari yeye Muadhi, yani Muadhi akampa habari mtume billadhi, kwa kile kitendo ambacho sanaa alfata, alikifanya yule mtoto. Faqala alfata, yule kijana akasema, ya Rasulullah, yutilu almukthu indaka, huwa huyu bwana anarefusha kukaa msikitini kwako. Almukthu, anarefusha kikao kwako wewe. Kijana anamwambia mtume, huyu Muadhi anakuja msikitini kwako huko anakaa sana, thumma yarji'u, kisha akishakaa huko anarudi msikitini kwetu, fayutilu alaina, alafu ile swala yetu anairefusha. Yani amechelewa kufika msikitini imamu, alafu akija ile swala anairefusha. Nyinyi mpaka mchape fimbo nyinyi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, mvua, afatanu anta ya Muadhu, Wataka uwe mfitinishaji ewe Muadhi? Waqala lilfata, na Mtume akamwambia yule kijana, kaifa tasnau anta yabna akhi, vipi unafanya ewe mtoto wa ndugu yangu? Yani Mtume anamuuliza sasa, toba ni kwamba wewe ulimkhalifu nani? Imamu, ukaenda kuswali peke yako. Sasa hebu tueleze, unaposwali peke yako, kaifa tasnau, nini unafanya pale unaposwali peke yako? Idha sallaita, pale unaposwali. Qala, yule kijana akasema, aqra'u bifatihati alkitab, huwa nasoma suratul Fatiha. Wa as'alu Allah aljanna, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo. Wa a'udhu bihi minan nari, na najikinga kwake kutokana na moto. Mwana mahalu shahid, mahalu shahid katika mlango huu ni kuwa huyu kijana alikuwa katika swala yake anasoma suratul Fatiha peke yake, hasomi sura nyingine. Kwa hiyo inafaa mtu anaposwali akasoma suratul Fatiha peke yake, hizo sura zingine kusoma inakuwa inapendekezwa na ni sunna, lakini si lazima. Wa inni, na hakika mimi, yule kijana anasema wa inni, hakika mimi, la adri, sijui, ma dandanatuka. Kiambiwa acha dandana, dandana, mara nyingi mtu alikwambia acha dandana, manake porojo porojo isiyoeleweka. Lakini hapa anakusudia yale maneno anayoyasema Mtume kwa siri akiwa katika swala, ndio dandana. Kijana huyu baada ya kuulizwa na Mtume, ukiwa katika swala unasoma nini? Kijana akaeleza ninasoma hiki na hiki. Kisha na yeye akamuuliza Mtume, wa inni la adri ma dandanatuka wa dandanatu Muadh, lakini mimi sijui kile unachokisoma wewe na anachokisoma Muadh. Mwambie wale watoto nikitoka nitawachapa wale. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inni wa Muadhu haula hataini au nahwa dhalika. Mtume akamwambia, mimi na Muadhi haula hataini, tunazunguka katika vitu hivi viwili, janna na moto, yani tunajikinga na moto na tunaomba pepo, au nahwa dhalika, au mfano wa hayo. Kwa sababu kijana asema mimi nasoma Fatiha na ninamuomba Allah pepo na ninajikinga na nini? Na moto. Na Mtume anakwambia mimi na Muadhi na sisi tuko hapo hapo kwenye janna na nari, tunaomba hivyo vitu viwili. Qala, anasema msimulizi wa hadithi, faqala alfata, akasema yule kijana, walakin, lakini, sayalamu Muadhu, atakuja kutambua huyu Muadh, idha qadima alqaumu, pindi watakapokuja watu. Sayalamu Muadhu, atatambua Muadhi, idha qadima alqaumu, watakapokuja watu. Kwa sababu Muadhi bin Jabal alipoelezwa kule msikitini kwake kuwa kuna maamuma hapa ametoka katika nini, katika swala, Muadhi akasema huyu kijana na nini, ana unafiki huyu. Kwa hiyo yule kijana anasema hivi, Muadhi atakuja kujua kwamba kweli mimi ni mnafiki wakati gani? Asema idha qadima alqaum, kuna watu wakija atanijua kwamba mimi ni mnafiki au si mnafiki. Waqad khubiru, na walikuwa wamepewa habari, anna aladuwa qad atau, hakika adui amekuja Madina.
Kwa hiyo watu maswahaba wanatakiwa watoke waende katika vita. Qala, kwa hiyo watu wenyewe kijana alikuwa anawakusudia ni hawa maadui, kwamba maadui wakija Muadhi atanijua, kwa sababu katika moja ya alama za munafiqin ni kukimbia katika nini? Katika vita. Kwa kama mimi ni mnafiki ataniona pale. Qala, sema faqadimu, wale maadui wakaja. Fastushhida alfata, yule kijana akauawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, baada ya kuuawa yule kijana, li Muadhi, kumwambia Muadhi, madha faala khasmi wa khasmuka, nini amefanya mgomvi wangu na mgomvi wako? Yani yule kijana nini kimemkuta? Qala, Muadhi akasema, ya Rasulullah, sadaqa Allaha wa kadhabtu, yule kijana alikuwa ni mkweli kwa Allah na mimi nilikuwa ni mwongo. Ustushhida, yule kijana ameuawa. Kwa hiyo kijana alikuwa si mnafiki yule. Kwa hiyo Muadhi ndiye aliyekosea kwa kusema yule kijana ana nini? Ana unafiki. Kwa hiyo pia inajuzu, na ndio kutubu za Kishafi mara nyingi maelezo hayo utayakuta kuwa mtu, mfano niko nyuma ya imamu na swali, lakini labda imamu ameenda kurukuu, halafu mimi nimechelewa mpaka imamu akarudi katika kurukuu, mimi bado sijaenda. Kama nia yangu ya kuendelea kumfuata imamu bado kama ipo, sina swala. Pamoja. Kwa hiyo ili swala yangu iwe ni sahihi, nifanye nini? Natakiwa nikate nia ya kumfuata nani? Imamu, nijitenge naye niswali peke yangu, ili zile rakaa za nyuma zote zisalimike. Sio naeleweka? Ndio maelezo yako hivyo. Kwa hiyo inajuzu maamuma anapoona swala hii, mbona imamu anasoma Bakara nzima, mimi siwezi bwana. Kaamua ujitoe ndani ya swala usali peke yako, inafaa. Umeelewa mashekhe? Si mkakuta labda Uislamu ni mgumu mgumu. Umma mambo yake ni mambo mepesi, ni wewe tu mwenyewe kusoma kwako khalas. Aljahru wal israru fi salawati al-khamsi wa ghayriha. Aljahru kudhihirisha, wal israru na kufanya siri, fi salawati al-khamsi katika swala tano, wa ghairiha na swala zingine zisizokuwa swala ngapi? Swala tano. Sheikh, hebu swala tano nzipi? Swala tano nzipi?
Ya subuhi,
Na saa 5 usiku. Eti khamsu salawati nzipi? Swala tano nzipi?
7,
Saa 10 tena. Kwa maana saa 10 ya usiku, alafu saa 7 na saa 10 ya mchana. Ametaja saa 12. Kama wanasema saa mbovu kwa siku inapatia mara hizi mbili. Kama saa mbovu imeandika sasa hivi saa 1 kamili, basi kesho asubuhi ikifika saa 1 kamili, si imeganda vile vile, itakuwa iko sawa. Alafu ikifika saa 1 kamili usiku tena, si imeganda vile vile, itakuwa iko sawa. Kwa hiyo saa mbovu kwa siku inapatia mara ngapi?
Si nimeeleweka hapo? Nimeeleweka? Eti Sheikh, nimeeleweka? Wanasema hata saati almutawaqqifa, mpaka saa ile usimama pia kwa siku inapatia mara ngapi? Mara mbili. Yaani ikifika ule muda imeganda tu pale. Kweli ikifika saa 1 kamili imeganda. Mtu akija akiona saa 1 kamili bwana, lakini kumbe imeganda. Sasa itajulikana kwamba ni mbovu kuanzia saa 1 dakika 1, saa 1 dakika 2 ndio itajulikana ile saa ni mbovu. Naam, asema wakana sallallahu alayhi wasallam yajharu bilqiraa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhihirisha kisomo fi salati subhi, katika swala ya asubuhi, wa fi rak'ataini alulayaini, na katika rakaa mbili za mwanzo, min almaghrib wal isha, rakaa mbili za mwanzo katika swala ya magharibi na swala ya isha. Wa yusirru biha, na anakifanya siri biha, hicho kisomo chake, fi dhuhuri wal asri, katika swala ya dhuhuri na alasiri. Wa thalitha min almaghrib, na raka ya tatu katika swala ya magharibi anasoma kwa siri. Wal ukhrayaini, na rakaa mbili min al-isha, katika swala ya isha, rakaa mbili katika swala ya isha za mwisho pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kwa siri. Wakanu yaarifuna qira'ata, na walikuwa wanatambua kisomo chake, fima yusirru bihi, katika zile swala anazosoma kwa nini? Kwa siri. Walikuwa maswahaba wanajua, yaarifuna, wanatambua qiraata, kwamba hapa Mtume anasoma fima, katika zile swala ambazo yusirru bihi, husoma nini? Husoma siri. Bidhtirabi lihiyati, kwa kutikisika nini? Ndevu zake. Yani Mtume alikuwa na ndevu, kwa hiyo aliyekuwa nyuma anaona ndevu huku zinapepea zinatikisika, namna watu walivyokuwa na ndevu. Kwa hiyo kama una ndevu, shekhe, muombe Allah usiwe na uso kama embe. Ni utani tu lakini. Bidhirabi, kwa kutikisika. Hii ndevu ya sunna ya ndevu kusema kweli inapigwa vita sana, pigwa vita sana. Yaani utamkuta shekhe wa kisufi, shekhe wa maulidi, chunguzeni ninalowaambia, shekhe wa maulidi utamkuta ana sharubu ila ndevu hana. Wako mashekhe, wala sina haja ya kuwataja majina. Kuna washekhe maarufu maarufu Tanzania, unamkuta kabisa masharubu anayo, hata kama ni kwa mbali kabisa, lakini ndevu huzioni kabisa. Muda mwingine sharubu zile anaziacha kwa mbali, lakini ndevu huoni kabisa, balbu yeye ukigusa hivi kama embe, yani nasikia mkwaruzo tu yani. Na mwingine kwa anaponyoa hata ule mkwaruzo inawezekana ukigusa pia usisikie, usihisi. Lakini kile kitabu cha Barzanji katika mlango wa sifa wameeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana ndevu nyingi sana, alikuwa na ndevu nyingi sana. Na ushahidi mwingine ni huu tunaosoma hapa, kwa maswahaba walikuwa wanajua kwamba hapa Mtume anasoma kwa kutikisika nini ndevu zake. Sasa toba, nijiulize, kama mtu yuko nyuma ya safu lakini anajua kuwa imamu anasoma kwa sababu ya ndevu zinavyotingishika, kuonyesha Mtume alikuwa na ndevu. Sasa mtu leo eti shekhe wa kisufi wa maulidi hataki kufuga ndevu kwa sababu ataambiwa yeye ni answari, wale bwana amefana mawahabi yule, kwa hiyo hataki. Kwa hiyo bora afanane na majusi waabudia moto au mayahudi au manaswara, lakini hayuko radhi kufanana na wanasunna au ahlu sunna au ansaru sunna.
Mtu hayuko tayari kabisa jambo la ndevu. Nendeni kwenye maulidi, alafu angalia wale mashehe waliokaa pale, tazama vile videvu, alafu utaniambia, alafu mtume gani sitampenda? Kwa hiyo haya masala lazima watu waambiwe kuwa hii ni sunna, tena ni sunna kubwa sana, tofauti na vile watu wanavyofikiria. Kwa hiyo anasema bidhirabi lihiyati, masahabu walikuwa wanajua kuwa mtume anasoma kwa kule kutikisika nini ndevu zake. Wa biisma'ihi iyahum, na kule kuwasikilizisha aya. Wa biisma'ihi iyahum alayata ahyanan. Lakini namna ya pili ambayo walikuwa wanajua kuwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma, biisma'ihi iyahum, alikuwa anawasikilizisha nini? Aya. Biisma'ihi iyahum, anawasikilizisha wao ayatan, aya, ahyanan, baadhi ya nyakati. Wa kana yajharu biha aidan, na alikuwa anadhihirisha biha, hicho kisomo chake vile vile, fi salati aljumua, katika swala ya Ijumaa, wal idaini, na idi mbili, walistisqa wal kusuf, na katika swala ya alistisqa na swala ya nini? Ya al-kusuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadhihirisha nini? Kisomo. Kwa hiyo swala ya Idi haiswaliwi kimya kimya, wala swala ya kuomba mvua haiswaliwi kimya kimya, wala swala ya kukamatwa kwa jua au mwezi naswaliwa kwa nini? Kwa sauti. Naam. Kama kuna mushkila katika hayo tulioeleza,